ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake alizotujalia katika maisha yetu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakaokuwa wenye kutenda mema na kumridhisha katika maisha yetu hapa duniani ili tuweze kupata radhi zake kesho akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika aya ya 19 na anasema ya kwamba ya katika suratul Luqman, na anasema ya kwamba waqsid fi mashika waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautul himar. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhusia, anasema na ushike mwendo wa katikati, na teremsha sauti yako, hakika katika sauti mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sauti ilikuwa ya punda, sauti kali ilikuwa ya punda. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hili ndani ya Qur'an ili sisi tupate mazingatio ya kuwa na tabia njema katika maisha yetu, mambo ya kujifunza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mnapotembea basi msitembee mwendo wa kiuvivu na wala msiwe mnaenda mwendo wa kasi sana, bali tembeeni mwendo wa kati na kati, kwani huo ndio mwendo ambao wenye kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbali ya hayo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia msipaze sauti zenu mkiwa mnaongea, bali ongeeni sauti za chini ama za kati na kati, kwani hizo ndizo tabia zilizokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunataka kujifunza mambo ambayo tunaweza kuyachukua katika aya hii. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tusiwe watu wavivu kwenye maisha yetu. Aliposema tembeeni, mutembee mwendo wa kati na kati, musitembee mwendo wa kiuvivu kidogo kidogo ama mwendo wa haraka sana, bali mtembee mwendo wa kati na kati. Allah hapendi uvivu kwenye maisha yetu, na Allah subhanahu wa ta'ala pia hapendi sisi tuwe tunapupa ya kuharakia vitu na mwisho wake kuishia katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, bali tutembee mwendo kati na kati, kwani huo ndo mwendo ambao utakaokuwa na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu. Hivyo tunavyokuwa tunatembea katika maisha yetu, tujitahidi tutembee mwendo kati na kati kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuhusia kwenye maisha yetu. Hayo niliyozungumza, hayo ni kutoa tu ama kutohoa tu mafunzo kutokana na hikma ya hiyo. Na jambo jingine, Allah subhanahu wa ta'ala anasema msipaze sauti zenu mnapokuwa mnaongea, kwani hakika sauti iliyokuwa mbaya ni sauti ya ukelele wa punda. Maana yake ya kwamba Allah ameifananisha watu ambao wenye kupaza sauti zao zikawa ni juu kabisa, basi zimefanana na sauti za punda. Kule kufananisha ni kuonyesha kwamba ni jambo ambalo ni kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halipendi, na hivyo huenda likamtia mtu katika matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi ambapo atakapokuwa analifanya katika maisha yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitajia sisi tuweze kuyazingatia hayo. Mpaka hapa ndipo tutakapokuwa tumeishia na mlolongo wetu huu ama na series yetu hii ya katika Suratul Luqman, kuangalia Luqman amemuhusia mambo gani mwanawe, na natarajia kwamba haya yote ambayo tuliyokwisha kujifunza katika mlolongo wetu huu wa vipindi hivi ama series hii ya Luqman, ya kisa cha Luqman, yatakuwa ni masuala ambayo yenye manufaa na yataweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu, na yatakuwa ni masuala ambayo yenye kuleta kheri kwenye maisha yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie juhudi hizi ziwe zenye juhudi zenye kuleta matunda kwa watu wa aina mbalimbali, na iwe sababu ya sisi kuongoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupata rehma zake, baraka zake, radhi zake na maghfira yake hapa duniani na kesho akhera. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe pale ambapo tulipokuwa tumekosea. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa ambao watakaoingia katika Jannatul Firdaus. Jazakumullah khairan, mpaka katika kipindi chingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.